Wema kabisa baba.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge sana. Cha msingi kabisa kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama salimini. Ila kitu kimoja tu ambacho bwana, mpira mchezo wa makosa. Sisi tumeshindwa kutumia makosa ya wenzetu. Wenzetu wametumia kosa lao, kosa letu ile moja tulokosea, wametuadhibu. Hivyo ndo mpira. Kwa hiyo tunakubali kabisa huu ni mpira. Kwa hiyo sio kwamba unyonge kwamba labda tumehuzunika sana au tumenini, hapana. Timu yetu nzuri, ina wachezaji wazuri kwa sababu sisi ni wageni kwenye hatua hizi, lakini unaona kabisa timu inacheza freshi. Kupata nafasi kwa mbele ya Wydad sio kitu cha kawaida hata kidogo jamani. Sio kitu cha kawaida hata kidogo, kwa sababu kuna watu walisema sisi leo tutapigwa goli 20, goli 10, lakini muona mpira unachezeka. Kasoro tu finishing tu. Na imani kabisa kocha wetu Ibenge kaona makosa, yeye kama technical bench atakaa chini vizuri na wachezaji, na imani kabisa mechi zinazofuata aishi paka aishi paka ya hivyo tu kaka.
Ishe. Ishe.
Uwezo ambao Azam FC wameonyesha leo, mmecheza na timu kubwa kama Wydad. Umetazama kikosi chenu, nini kimepelekea sasa ninyi kukosa matokeo siku ya leo?
Kiukweli kabisa ndo kama nilivyokuambia, uzoefu nao una nanili wenzetu wale wazoefu na wachezaji wazuri ambao wana maamuzi ya haraka. Sisi kidogo kwenye hilo kidogo hatujakuwa sharp. Tungekuwa sharp wale walikuwa wanachezea goli hata 5 hapa. Hamsa walikuwa wanachezea. Kwa hiyo ni uzoefu tu na ule uwezo wa kutumia nafasi kwa wakati. Hilo tu.
Unaiona kaka Azam FC ikifuzu hatua robo finali msimu huu?
Matarajio yapo. Yaani kwa kusema sasa hivi kukata tamaa mapema bado. Yaani bado, kwa sababu bado tuna nafasi na kuna mechi huko mbele. Sawa bwana. Na chengine wanasema uji wa mgonjwa sio lazima utiwe ndimu. Sio, umeelewa bwana?
Naam, kabisa baba.
Yaani ukitia hata chumvi mgonjwa anaweza akanywa. Ashindwe yeye tu kwamba bwana uji haupiti, sio, umeelewa bwana?
Naam.
Lakini vile vile umeona leo tumetengeneza nafasi nyingi.
Sana sana.
Timu kubwa kama ile kutengeneza nafasi kama zile sio mchezo. Kwenye umaliziaji tu umeona bwana. Umeona Nado kakosa goli pale, sio, umeelewa bwana? Yaani hiyo yote inaonyesha kwamba Azam pia sasa hivi inakuwa, sio, umeelewa bwana? Kwa hiyo bado sisi tuna matumaini, haijalishi kwamba bwana leo tumefungwa, sio, umeelewa bwana? Lakini matumaini bado yapo, na vile vile sisi tunasema tu kwamba mashabiki msife moyo.
Hata kidogo ya.
Wala msivunjike moyo kusema kwamba inakuwaje goli limefungwa, lakini sisi bado tuko tunaipambania timu, tunashangilia kama kawaida. Na uzuri Zanzibar kuna mashabiki wa Azam wengi sana. Umeona bwana? Kwa hiyo bado tuna imani.
Tuwe na imani sasa kwamba Azam FC imefanikiwa kutengeneza mashabiki wengi kila maeneo ambako mnakwenda.
Yaani kwa hivyo, kwa sababu wanasema pia shabiki ni nguvu ya timu. Sio, umeelewa? Leo ndugu zetu mmewaona wale. Sisi tulikuwa wengi, lakini kwa uchache wao wale mabwana, umeona bwana, walikuwa wanafanya, yani tulikuwa na bato pia la mashabiki sisi. Sio, umeelewa bwana? Kwenye ushindi siku zote ndio utapoona nguvu ya shabiki iko vipi. Lakini sisi kwetu sisi Azamu haiko hiyo. Yaani sisi tumefungwa tunashangilia, tumeshinda tunashangilia.
Kama mandonga tu
Sio, umeelewa bwana?
Mna tofauti na mashabiki wengine. Nyie mmevuka maji ama nyie ni
Sikiliza kwanza.
Sisi tumevuka, sisi tumetoka bara kuja kuisupport.
Sisi tumevuka maji.
Yatakiwa kupambana, tumeyapokea.